Fursa hii kuwapa pongezi sana kwa ushindi mlioupata wa mdahalo ambao haswa ndio lengo la kutukutanisha leo ili tuweze kutafakari, kujadili yale yote yaliyotokea katika mdahalo. Hongereni sana. Ndugu mkuu wa shule, mashindano haya yalianza mwezi Juni 2020 ambayo ilikuwa yajumuishe jumla ya shule 54 za sekondari za mkoa wa Dodoma, lakini kwa bahati iliyo mbaya au kwa changamoto zilizokuwa nje ya uwezo zilifanikiwa kushiriki shule 28 ambazo zilifanya mdahalo kwa awamu ya kwanza, na tukafanya mdahalo wa fainali uliofanyika Dodoma Sekondari ambao ulishirikisha shule 18, na fainali tulifanyia ukumbi wa shule ya sekondari ya Maria De Mattias ambako tulishirikisha shule 6 za sekondari ikiwemo Bunge Sekondari, Maria De Mattias, Makutupora, Itega, Chinangali pamoja na Dodoma Sekondari. Kwa mashindano yale tulitumia vijana wanachama wa klabu za wapinga rushwa kutoka vyuo mbalimbali kuwa majaji, kuanzia mwenyekiti, timekeeper, katibu na paneli yote ile ya kujaji. Lengo la kufanya vile ni kuweka uhuru na uwazi. Tuliwapa vigezo ni nini na nini waweze kupima ili kupata mshindi anayestahili. Baada ya kuwapa vigezo hivyo, tuliwaachia uhuru wa kupima kutokana na vile vigezo. Na katika fainali tunashukuru shule ya Bunge ilishika nafasi ya pili, Maria De Mattias ya kwanza na Dodoma Sekondari ya tatu. Huu mdahalo tumeuita ni awamu ya kwanza kwa sababu tutaufanya kila mwaka mara 2 mpaka 3 kadri itakavyowezekana. Na lengo ni hilo hilo, kubadilisha mtazamo wa jamii katika masuala mazima ya rushwa. Na mtazamo huu tutaubadilisha kwa kupitia vijana, kundi hili kubwa la vijana likiwa na mabadiliko, likiwa na mtazamo mzuri kuhusiana na masuala ya rushwa, basi tunaamini tutabadilisha kizazi kwa ujumla. Kwa hiyo mashindano haya yataendelea mara kwa mara, na lengo ni kufikisha elimu kwa kundi hili la vijana, haswa hawa wa rika hili walioko mashuleni kuanzia shule za msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu. Sasa kundi hili ndio la kulijenga, na hatujengi hii rushwa ni mbaya kutoka hewani. Kwanza tukiangalia kisheria, rushwa ni kosa la jinai. Lakini tukienda kwenye vitabu vya dini, sisi ni waumini, wengi ni Waislamu, Wakristo kwa Tanzania yetu, wachache sana ambao hawana dini. Dini zote hizi mbili zinasema rushwa ni dhambi, na rushwa inapofusha macho ya wale wanaoona. Sasa kama tumeshajua hili ni kosa la jinai, ni kosa kwa mujibu wa sheria, lakini ni dhambi, sisi tunaoamini Mwenyezi Mungu kwamba leo tupo hapa duniani, lakini kesho tutaenda kuhesabiwa yale mema na maovu tuliofanya. Tujue kabisa kati ya hizo hesabu tutakazopigiwa, kama ulijihusisha na vitendo vya rushwa, wewe ni mdhambi kama aliyefanya dhambi nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie kwamba mmechagua fungu lililo jema. Mmechagua fungu lililo jema kwa sababu usipojihusisha na rushwa kwa Mwenyezi Mungu utakuwa na amani, utaenda mbinguni bila shida. Lakini huku duniani ukisikia afisa wa TAKUKURU hutokuwa na wasiwasi kwa sababu unatenda katika mstari. Lakini kama sio hivyo, wewe mbinguni huna makao, lakini duniani nako unaishi kwa wasiwasi. Kwa hiyo ni washauri ndugu zangu, mshawishi, mshauri wanafunzi wenzenu waingie kwenye klabu kwa wingi ili muweze kujielimisha kwa pamoja. Mna imani hapo mlipo kila mmoja anatamani kuwa sehemu fulani katika maisha yake, lakini utafika vipi? Uko katika mstari sahihi sasa hivi wa kujenga ni namna gani unataka uwe kesho. Na hapa hapa kwenye huu mstari unaweza ukabomoa kwamba kesho nilitaka kufika pale, lakini kwa uzembe wa dakika chache ukajikuta umepotea. Kwa hiyo tuwajibike, tusome kwa bidii, tuache uvivu. Tuache nini?
Tusome kwa bidii. Ni miaka michache baada ya hapo unaingia kwenye ajira au kujiajiri, unaendelea na maisha mengine, lakini wakati huo ushajihakikishia una elimu yako nzuri, una ujasiri, unaweza kusimama na kuitetea elimu yako. Na hapa niliongeza nikasema ujasiri ni kitu cha muhimu sana, lakini na kuweka elimu wapi? Kichwani. Kwa sababu usije ukawa na cheti kizuri cha form 6, cha form 4 una division 1, form 6 una division 1, chuo kikuu umetoka na nini? Na first class, lakini kichwani hakuna kitu. Hayo si yanawezekana ndugu zangu? Unapita kwa njia zisizokuwa halali, mwisho wa siku unaingia kwenye ajira, huwezi kukitetea kile cheti ulichokishika. Na yu ya mwisho niliyoelezea ni kuhusiana na uzalendo. Uzalendo kwa taifa lako. Mko bunge, si ndio? Ni shule ya serikali. Serikali imewekeza au wapo wabeba maono waliokuwa na maono ya kuanzisha hichi kitu, wamejitolea kwa maslahi ya taifa, wamejitolea kwa maslahi ya Watanzania. Sasa sisi Watanzania tusiwaangushe, si ndio? Tuwe wazalendo na sisi tuweze kusaidia mambo mengine mbeleni.
Natamani mtakapoenda huko mwendako, mtayaishi maneno haya kwa vitendo, kwamba hamtatengeneza mazingira ya kutoa wala kupokea rushwa. Mtahakikisha kwamba haki na haki peke yake ndiyo itakayotawala. Mtakapokuwa na nafasi za kuhudumia wananchi, muwahudumie kwa haki. Na kama kwa sababu yoyote ile kutakuwa na namna kwamba huduma fulani haiwezekani, basi iwe haiwezekani, isiwe kwamba haiwezekani kwa sababu mtu hajatoa kitu fulani. Ndiyo ikasimame kama ndiyo na hapana ikasimame kama hapana. Kwa namna hiyo haki itatendeka, na wewe kama kiongozi kwenye hiyo sehemu inayohusika utakuwa na amani siku zote, kwa sababu dhamira yako itakuwa safi. Kama mmeweza katika shule 54 kufika nafasi mliofika, maana yake ni kwamba mna uwezo wa kufanya vizuri kwenye kila jambo. Ninawaomba muongeze juhudi zenu, muongeze na imani kwamba uwezo mnao, na hivyo mtafanya vizuri kwenye masomo yenu ya kidato cha 5 na cha 6, kwenye masomo yenu ya vyuoni, lakini kwenye maisha ya kutumikia jamii, kwa sababu tayari mnaijua haki. Na kama mnajua vema kuhusu kuzuia na kupambana na rushwa, msione haya kuzuia na kupambana na rushwa.
Kwa majina naitwa Neema Fedes Mdala, ni mwenyekiti wa PCCB, klabu ya TAKUKURU ya kupinga rushwa Bunge Sekondari. Ninachopenda kuwasihi au kuwaasa vijana wa kizazi cha leo ya kwamba matendo ya rushwa ni mengi, hasa machuoni, hata mitaani pia. Pengine tunaweza tukakuta kwamba tunafanya matendo ya rushwa bila kujijua. Lakini hasa vijana wa chuo au tunaelekea machuoni, tujichunge sana sisi wenyewe katika rushwa ya ngono, maana unakuta mwalimu au mkufunzi anataka ufaulu au anakutaka kingono, kwa unaamua kumpa, lakini hatutaki kufanya hivyo. Endapo matukio kama hayo yatatokea, hima turipoti katika taasisi za TAKUKURU au katika vituo vya dawati la jinsia ili hatua kali zifuate. Na hasa muweze kwenda kuendelea kutoa taarifa zaidi na zaidi na kuelimisha vizazi vingine.
Kwa majina naitwa Daina Joseph Chaula, ni mwanachama wa PCCB. Natoa tu ujumbe kwa jamii. Jamani, Pambana na rushwa, pinga rushwa, elimisha watu. Wewe mwanafunzi kama mimi na wengine wote tuna uwezo wa kupambana na rushwa. Kwa hiyo pambana, zuia, elimisha watu juu ya rushwa. Kataa rushwa, usipokee kabisa. Ujumbe kwa jamii nzima, wanafunzi wote, ni kwamba tu rushwa sio nzuri kabisa. Rushwa inadidimiza maendeleo mengi, miradi mingi ya serikali. Lakini sisi wote tukipambana nayo tutaweza kufika mbali na tukafikia katika uchumi mkubwa kabisa, tukaendelea zaidi katika nchi.
Kwa majina yangu naitwa Rachel Kenneth, mwanafunzi wa kidato cha sita shule ya sekondari Bunge Girls. Wito wangu kwa jamii na kwa vijana pia, jamii inayotuzunguka, tusikubali wala tusipokee rushwa, tupambane vikali dhidi ya rushwa. Na pia vijana tusikae tu mtaani, tukikaa mtaani tutaweza kujiingiza kwenye matendo ya rushwa. Kwa hiyo vijana tuchakarike, tujitolee kwenye kazi mbalimbali ili kusudi kuweza kujiepusha na matendo ya rushwa. Lakini pia sisi kama Bunge Girls tunatoa wito kwa asasi zingine, msisite kuja kutufundisha, na sisi pia hatutosita kuwafundisha, hasa kipindi hichi cha likizo tutatoa elimu kwa vijana, kwa jamii zinazotuzunguka ili kusudi kuweza kujenga taifa letu na kusudi kuweza kupambana na rushwa. Bunge Girls tunatokomeza rushwa.